Hamna nani Valentine Day Musoma. Nywele nyingi. Mpoki ni jina kama jina lingine. Mtu akiitwa Mpoki atashtuka mwenye jina lake. Mimi kwenye ID sina jina la Mpoki. Mimi jina langu Mujuni. Mujuni Siliveri. Mimi niko nachungulia sana wasichana. Sisi wavulana bukta zimeziba. Lakini msichana alikopo kuna sehemu inaonekana. Kwa hiyo mimi niko najifanya napenda ile kwenda kuokota chaki kule kwenye ubao. Nikiokota nachungulia. Mimi sipendi makande. Kwa sababu makande ni mchanganyiko wa mahindi na maharage. Nahisi kama niko boarding. Kwanza utakuwa unanitengenezea bomu mahindi jumlisha maharage. Hilo bomu nitakalitoa kuliko mtu alichomoa betri msamvu. Bado nitaoa lakini bado nipo kwenye mahusiano. Tena mtoto mmoja mweupe. Unajua na balance rangi, mimi mweusi nikiwa mwanamke mweusi tukizaa baibui. Labda leo usiku. Unaambiwa mali milioni 5, alafu msichana anakupika chapati ngumu kuliko maisha. Mwenzangu tubageni tu. Mpaka sasa hivi na wawili. Kama kuna mtu atanilipia school fees na school bus, hata watoto 100 nataka. Lakini kama nalipa mimi, mwisho wa tatu tu. Mimi kila siku nadanganya. Maisha ya Kitanzania lazima udanganye kila siku. Hasa mtu akikwambia uko wapi, naambia nataka kuniteka. Sababu siwezi kusema mimi nilipo. Wewe unaipiga mbona useme ulipo? Kwa hiyo mimi kudanganya ni sehemu ya maisha yetu. Wanasiasa wanadanganya kila siku, mimi nisidanganye mimi nani? Kupika sijui. Mara mwisho nilipojaribu kutaka kupika nilichemshaga maji ya chai na akaungua. Mwingine anaweza akaniita madevu, mwingine unapua kama Papa Wemba, mwingine unakomwe, mwingine yeye ni wewe mweusi wewe. Naambia mimi mweusi unanifananisha na nini? Kwa sababu mimi nikijipima mimi na pua ya mbwa mimi mweupe. Jay-Z. Kwanza ni entrepreneur, alafu ni mshauri, alafu ni mwanamuziki, alafu ni mtu ambaye anataka maisha ya Shawn Carter ya Shawn Carter, ya Jay-Z ya Jay-Z, ya Baba Eve ya Baba Eve. Kwa hiyo kaji categories kwenye muziki kwa hapa Tanzania FDQ. Na hata mwanangu wa kwanza nimemwita Faridi kwa sababu yake. Sipendi kuwa mtu yoyote, nataka niwe mimi na mpaka nikifa niwe mimi. Najutia kujulikana. Japo kuna faida lakini haui huru. Siku nyingine labda uko na mzazi wako unampeleka hospitali, mtu anakusimamisha na kupiga picha umjui. Mtu anataka kuuliza habari yako umekula. Wewe geuka geuka. Alafu nakuta simu yake yenyewe shilingi 60,000. Kwa mimi baada ya kuning'alisha nazidi kunidudumaza hivi. Mtu anataka uwe yeye. Ya mtu anakutumia, anaweza akacomment kwenye page yako. Mwingine anakuja DM. Mambo, hebu nyoa hizo ndevu. Au hebu muonyeshe hata mwanamke wako basi tumuone. Kwa hiyo mshabiki anataka maisha yako aya control. Na wewe unataka maisha yako ya control. Nje ya comedy nafanya mapenzi. Yes, katai. Nakula, naoga, vitu vingi tu. Spain kuna sehemu inaitwa Ibiza. Nategemea na wish kufika kwa sababu kila sababu ya kufika ninayo. Ndoto ambayo mimi napenda kutimiza, kwanza kujenga msikiti. Yaani hiki ndio kitu ambacho kiko karibu sana na kutimiza. Kitu nilichowahi kuvaa nahisi ni hiki tu. Hamna kingine. Nguo hizi za kawaida, lakini hiki ndo nahisi hata ukinipiga nusu kaputi kugusa mkono wangu naamka. Nywele nikiamua kuziacha naziacha, lakini sipendi. Napenda sana ndevu kwa sababu watu wengi sana wanafuga nywele, lakini wachache sana wanafuga ndevu. Kwa wale wachache wanafuga ndevu mimi ni mmoja wapo. Shule nilikuwa sipendi hesabu na mwalimu wa hesabu. Alikuwa anaitwa Mwalimu Mputa. Mwalimu Mputa. Anaandika vitu vingi vingi. Akishaandika tarehe anaandika vitu vingi vingi. Mjuni jibu. Naambia mwalimu ni chapi. Kwa hiyo ilikuwa makali wangu ni halali kwake. Kila siku asubuhi. Kiatu 34. Alipofariki babangu kwa sababu nilikuwa darasa la kwanza. Alafu mimi nika naamini baba ndio kila kitu kwenye familia. Japo nilikuwa na miaka 7, ambaye sasa hivi ningekuwa naye ningekuwa na furaha zaidi. Mtu ambaye nawishi kukutana naye na ipo siku tuombe uhai ni Kevin Hart. Vitu vya kudili navyo ni hivi vitu ambavyo sisi vinatuhusu hivi. Hivi vidogo vidogo. Vyoo mashuleni, wanafunzi wapewe mikopo, wakina mama waanzishiwe sakosi za serikali. Hivyo zijengwe nyumba za serikali instead of watu wanakaa Manzese sehemu ya kawaida, lakini unaweza ukajenga kota. Alafu kujenga kota ni kunyanyua, sio kujenga hivi. Hivi zamaliza nafasi. Mananasi na embe. Embe dodo lakini sio zile za kufyonza. Kuna matunda yanaitwa mazaituni, ukiniletea siongee naye tena. Wengi wanafanya vizuri, lakini waache kufanya comedy za mtandao kwa sababu haziwapeleki mbali. Wafanye stand up comedy. Lakini ukichukua tu simu kila mtu anaweza. Zitapata likes na viewers lakini hazikusogezi.